Msalaba ndio asili ya mema yote unayohitaji katika maisha yako.
Ndiyo asili ya mema yote unayohitaji katika maisha yako. Na useme Bwana Yesu asifiwe na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Na ndiposa pale msalabani akasema, njooni kwangu nyote enyi mnaolemewa nanyi mnaosumbuka na mizigo mizito, nami nitawapa pumziko la milele. Haleluya! Njoo kwangu enyi wote mnaolemewa, mnaosumbuka na mizigo mizito, nami nitawapa pumziko la milele, asema Bwana wa majeshi. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
So Bwana akubariki sana, akutende mema na akusaidie kuanzia sasa na hata kuendelea, tunaendelea vizuri katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Nataka tunizungumze maneno machache tu kwa niaba ya mtu aliye mahali hapa mwenye Mungu ametumana kwa ajili yake. Haleluya.
Amen.
Maana kila ibada nikwambia iko na ujumbe wake, na kila ujumbe uko na mwenye ule ujumbe. Kuna mwenye kutumia ule ujumbe kama vile neno la Bwana linavyokuwa na ya kutuagiza katika kitabu cha Yohana 1. Inasema mwanzo kulikuwa neno, na ile neno ilikuwa ni kwa Mungu, na ile neno ilikuwa ni Mungu mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Na ile neno ilikuja kwa wale wake, lakini wale wake wakamkataa. Lakini wale waliompokea akawapa uwezo na akawapa mamlaka ya kuwa wana katika ufalme wake. Haleluya.
Amen.
So kila neno inakuanga na mwenye kuituma na inakuanga na mwenye kutumiwa ile neno. Ni kama barua mahali pale, kuna mwenye kuandika barua na kuna mwenye kuandikiwa ile barua. Haleluya.
Amen.
So kunao neno kwa ajili ya siku ya leo, sijui ni kwa ajili yako ama ni kwa ajili ya nani. Kuna mtu siku ya leo Mungu anazungumza kwa ajili ya maisha yake, na nimetumwa kwa mtu mwenye amekosa matumaini katika maisha yake. Haleluya.
Amen.
Maisha yake imefika mwisho, au ni kuendelea, au ni kupanuka, au ni kufaulu, hata anatamani kifo kikapata kummeza, kikapata kumuondoa katika dunia. Lakini nimetumwa nikwambie kifo kitakumeza, ni kwa kuwa Mungu anakujua na Mungu anakuwaza mema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Gusa mwenzako mwambie Mungu anakuwaza mema.
Mungu anakuwaza mema.
Mungu anakuwaza baraka.
Mungu anakuwaza baraka.
Mungu anakuwaza ushindi.
Mungu anakuwaza ushindi.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nilipokuwa nikiomba kwa ajili ya siku ya leo ama kwa ajili ya ibada ya siku ya leo, ikawa naenda kufungulisha ile ibada, Mungu akaniambia ataenda kutuma watu wake wakuja katika nyumba lake ama katika ibada ya siku ya leo. Ikawa nikimuuliza Mungu, wale watu wakikuja nitawaambia nini? Maanake sijui umewatuma ukiwa na kusudio gani. Haleluya.
Amen.
Nikauliza Mungu, nikienda kwa wale watu nitawaambia namna gani? Nilipomuuliza hivyo akanipeleka katika kitabu cha Ezekieli, Ezekieli kifungu cha 37, kuanzia mstari wa 11 mpaka wa 13, mistari mitatu tu ama miwili. Na nitasoma nimalizie na nikuachilie uende nyumbani, na Mungu atakuwa ameshabariki, atakuwa ameshatenda katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Kwanza pigia wanarika makofi ya baraka kwa ajili ya promoter wa studio. You can see. Amen.
Amen.
I can see our studios, they are improving. Hallelujah.
Amen.
Studio yote ina improve na ni kwa ajili ya wanarika. Ni project yao mahali pale wamefanya. Wakapata hiyo standi mzuri yenye sasa mwenye kuchukua zile video hata choka. Unajua alikuwa anachoka sana. Mpaka anakuja anakaa hapa anajifanya anachukua, anaenda hivi. Na analala kabisa na amesimama na kama kuku. Haleluya.
Amen.
Lakini saa hii ako na uwezo wa kupumzika na kupumua, maana yake wanarika wameshamkumbuka. Haleluya.
Amen.
So wanarika, Mungu awabariki sana, Mungu awatie nguvu, Mungu azidi kuwainua na azidi kuwatendea mema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wazee oye. Wazee oye. Hawako wazee walienda. Wanarika oye. Wanarika. Wanarika oye. Ah. Haya, wanarika wako. Haleluya.
Amen.
Watoto wa baraka sana, Mungu awabariki sana na Mungu akapate kuwatendea mema katika jina la Yesu Kristo. Amen.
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 Na tunazidi kusonga na mbele. Tuna miti hapa kila siku ya Saturday saa 9 za jioni tunafanya usafi wa kanisa kama wanarika Manjenzi. Siku ya Saturday ni kazi ya Manjenzi. Tunakuanga hapa, tunaosha kanisa, tunapangusa kule, tunapanga viti vizuri. Tunafanya practice, tuna dance. Tukisha dance pale, tunaomba, tunajibarikisha, alafu tunarudi kule nyumbani.
Hata wengine huanga wanalala hapa, wanakesha hapa mpaka asubuhi.
Amen.
Wengine wanaamka hapa mapema kwa ajili ya kuendeleza ile kazi na mbele. So ni wanarika wa baraka sana.
Amen.
Kama uko na mwanarika kwa nyumba, tafadhali muachilie akuje kwa kanisa. Haleluya.
Amen.
Ndiye mwenzako, achilia mwanarika akuje kwa kanisa kwa jina la Yesu Kristo.
Achilia mwanarika akuje kwa kanisa kwa jina la Yesu Kristo.
Maanake pale kwa nyumba utamsaidia, pale kwa nyumba atapotea tu. Pale kwa nyumba atapotea, ataingia kwa hizo vikundi vibaya, aanze kufuta bangi, aanze kukunywa marijuana, aanze kufanya usherati, aanze kutoa mimba. Haleluya.
Amen.
Eh? Basi unacheka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini akiwa hapa ako mahali pako safe, ako mahali salama katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
So kama ni mzazi, either uko hapa ama pale nyumbani, tafadhali achilia mwanarika akuje hapa siku ya Saturday, tufanye practice na Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Hiyo dance umeona hapa si ya kawaida, lazima kuja Saturday to dance. To dance. Eh? To dance. Haleluya.
Amen.
Sisi majenzi wanga hatujui kama wazee.
Mm.
Ya wazee washaka. Nimwambia cheza na wana kwa nyanga hivi tu. Sasa hiyo amecheza kabisa, amecheza kabisa, amecheza kabisa. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa hiyo majenzi ni wataka waya.
Kakwate kakwate.
Ha? Ni vile hii jamaa inatumesi hapa na hii keyboard yake. Haleluya.
Amen.
By the way, nimeshapata mwalimu anakuja saa 8. Anakuja kufunza keyboard. Umepata nini?
Mwalimu.
Mwalimu wa keyboard. So atakuja kuwafunza leo saa 8. Na Mungu atawabariki. Amen. Ni kwa kweli ni Mungu mwenye neema na rehema zote. Ili ukiambiwa kwa takawaya, unashikia wapi?
Kakwate kakwate. Hapa.
Eh? Kwa takawaya.
Kakwate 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 kakwate.
Au tikisika ngine unashikia hapo tunasimama ti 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 ti. Haleluya.
Amen.
Sukuma na mguu mmoja. Twende. Ananiangalia aje. Haleluya.
Amen.
Inasema aje neno?
Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli.
Kisha akaniambia, mwanadamu, hii mifupa yote ni nyumba ya Israeli.
Tazama,
Ati nyumba la Israeli ikasemekana ni mifupa, mifupa mikavu, nyumba ya Israeli. Wale watu walikuwa wanaishi, wale watu walikuwa hai kama sisi. Lakini wakati Mungu alipoongea na Ezekieli akamwambia, hiyo mifupa mikavu umeona ni nyumba ya Israeli.
tazama, wao husema mifupa yetu imekauka,
Wao wanasema mifupa yetu imekauka na matumaini yetu imetuondokea, tumekataliwa mbali kabisa.
matumaini yetu yametupotea, tumekataliwa mbali kabisa. Basi tabiri uwaambie, Bwana Mungu asema hivi,
Basi tabiri, uwaambie Bwana Mungu wa Israeli asema hivi,
tazama, nitafunua makaburi yenu
tazama nitabomoa makaburi yenu
na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu.
na nitawapandisha nikaweze kuwatoa kutoka katika makaburi yenu. Na useme Bwana Yesu asiye na hatia.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Walikuwa wameshakosa matumaini mpaka wakafananishwa na mifupa mikavu. Haleluya.
Amen.
Naye Mungu akatumana neno la matumaini, akaambia Ezekieli, enda akawaambia Waisraeli, nitaenda kupasua makaburi zao, nitaenda kubomoa hizo mashimo, nikapate kuwapandisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikapate kuwarejesha uzima wao, wakapate kuishi tena.
Amen. Amen.
Ndiye mwenzako leo kuna mtu anaishi, alikuwa amekufa lakini leo anaishi.
Leo kuna mtu anaishi. Alikuwa amekufa lakini leo anaishi.
Alikuwa ameisha, leo anainuka.
Alikuwa ameisha, leo anainuka.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa amefika mwisho, leo anaenda kuona mwanzo wake ambao ni mwanzo wa baraka.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno hili likamjia Ezekiel mtumishi, alikuwa nabii wa Bwana. Akaenda katika mbonde, na ile mbonde ilikuwa na mifupa mikavu. Alipoona ile mifupa mikavu, Mungu akamuuliza, je, mwanadamu, unaona nini? Ezekieli akamwambia, ninaona mifupa mikavu. Naye Mungu akamuuliza, je, hiyo mifupa mikavu inaweza ishi? Naye Ezekieli kwa hekima akamjibu akamwambia, Bwana, wewe unajua. Mwambie mwenzako, Mungu anajua hiyo hali unapitia, hiyo shida unapitia, Mungu anajua.
Mungu anajua hiyo hali unapitia, hiyo shida unapitia, Mungu anajua.
Haina haja mamako ajue, haina haja nyanyako ajue, haina haja mume wako ajue.
Haina haja mamako ajue. Haina haja nyanyako. Haina haja mamako ajue.
Ni kwa kuwa hata akijua hatakusaidia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu akamwambia Ezekieli akamwambia Mungu, wewe Bwana unajua. Unajua. You know. Mungu unajua kwa nini biashara iendelee. Mungu unajua kwa nini kwa kazi sipokei promotion. Mungu unajua kwa nini sina ndoa. Mungu unajua kwa nini sina watoto. Mungu unajua kwa nini sina kazi. Mungu unajua kwa nini sina pesa. Ezekieli akamwambia Bwana wewe unajua.
Unajua.
Haleluya.
Amen.
Ezekieli aliyomjibu Mungu hivyo, Mungu akamwambia itabirie mifupa mikavu. Alipoanza kutabiri, alipoanza kuinenea, ile mifupa ikaanza kusongeana, ile mifupa ikaanza kutafutana, kila mfupa ukaanza kutafuta mfupa mwenzake. Haleluya.
Amen.
Na ikashikamana na ikasimama, maana ikasema ikafanyika ikawa jeshi kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ile jeshi ama ile mifupa ikaanza kupokea nyama, ikaanza kupokea mishipa, lakini ikakosa uzima ndani yake. Wakati Ezekieli alipokuwa akitazama, Mungu akamwambia sasa tabiria upepo wa dunia, tabiria upepo wa mashariki, ili ukapate kuingia kwa ile mifupa mikavu ikapate kuwa hai. Na Ezekieli akaongea na upepo. Alipoongea na upepo, upepo ukaingia kwa ile mifupa na ikaanza kuongea, ikaanza kuinuka, ikaanza kutembea. Haleluya.
Amen.
Yaani ikaanza kuongea, na ni ile mifupa alikuwa anaona ikiwa mikavu. Haleluya.
Amen.
Ndiposa hapo mstari wa 11 akamwambia, ile mifupa mikavu umeona ni nyumba ya Israeli. Maanake wamekosa matumaini. Wanasema wao ni mifupa mikavu, wao ni watu wamekataliwa, wao ni watu wameachwa, wao ni watu hawana maana, wao ni watu hawana maono, walikuwa wamefika mwisho, maanake hakuna mtu angewasaidia. Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu akamwambia Ezekieli, nimekuja kwa ajili ya nyumba ya Israeli, hivyo wanavyojiona wakiwa sasa, wakapate kuwatabiria na hii neno na kutuma nayo kwao. Haleluya.
Amen.
Akamwambia nini?
Nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli.
Rudi hapo juu kidogo.
Basi tabiri, Bwana Mungu asema hivi.
Basi tabiri, ambia Waisraeli, Bwana Mungu wa majeshi asema hivi.
Tazama,
Gusa mwenzako mwambie Mungu anasema hivi.
Mungu anasema hivi.
Mwambie sio nyanya yako, mwambie sio mganga wa kwenu, ni Mungu wa Israeli mwenye aliumba mbingu, akaumba dunia na akaumba wewe.
Sio nyanyako, sio mganga wa kwenu, ni Mungu wa Israeli mwenye aliumba mbingu, kaumba dunia na akakuumba wewe.
Sasa anasema hivi, sikia vizuri, shika masikio sikie.
Sasa anasema hivi, sikia vizuri.
Ha?
tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu,
Tazama, nitafunua makaburi yenu, nitawapandisha kutoka kwa makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli.
enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli, nanyi mtajua ya kuwa.
Na useme Bwana Yesu asiye na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Yaani kuna mchawi alisema alikuroga na akamalizana na wewe akakutupa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yaani kuna mganga alikunganga na akamalizana na wewe.
Ndio.
Yaani kuna mtu ako na majini alikufunga na akamalizana na wewe. Na akasema sasa wewe hauko tena.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu anasema nitakuja kwa ajili ya nyumba yangu Israeli, nakuja kwa ajili ya watoto wangu, nami nitaanza kufunua makaburi yao ili nikapate kuwapandisha.
Yes. Ndio. Yes.
Na baada ya kuwapandisha, anasema nitaenda kuwaingizeni katika baraka zenu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Sasa pesiva.
Amen.
Amen.
Maanake walisema walishamalizana wewe. Haleluya.
Amen.
Amen.
Ambia mwenzako Mungu hajamalizana wewe.
Mungu hajamalizana na wewe.
Ambia mwenzako Mungu anakujua.
Mungu anakujua.
Mungu anakujua vizuri.
Mungu anakujua vizuri.
Mwambie mwenzako Mungu anakujua vizuri.
Mungu anakujua vizuri.
Mwambie anajua una kazi.
Anajua huna kazi.
Mwambie anajua una kazi.
Anajua huna kazi.
Anajua una pesa.
Anajua huna pesa.
Anajua una watoto.
Anajua huna watoto.
Maanake munganga alikunganga. Maanake mchawi alikuchawi. Na akasema ameshamalizana na wewe. Lakini si leo Jehova anasema nini? Anakuja Afungue tumbo lako ili ukapata kupokea watoto.
Amen.
Atakuja afungue biashara yako ili ukapate kuwa na faida.
Yes. Ndio.
Atakuja afungua kazi ya mikono yako ili ukapate kupokea na kufaulu.
Yes.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Walisema utajenga. Unapoenda kutoka Malaba siku ya leo, Bwana anafungua hiyo kaburi.
Yes.
Hapo walijenga, walizika mjengo wako.
Ndio.
Hapo walizika nyumba lako.
Yes.
Hapo walizika kazi yako.
Ndio.
Wakasema utakuwa na nyumba. Mungu anafungua siku ya leo ili ukapokee gari yako, ili upokee nyumba lako, upokee shamba yako, upokee huduma yako, upokee mali zako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme hey!
Yes. Hey.
Maanake wanasema sisi ni watu tuliokataliwa. Sisi ni watu tuliachwa. Sisi ni watu hatuna maana. Sisi ni watu mahali pale hatuna tegemeo. Haleluya.
Amen.
Walikuwa wameshaachwa. Tuliambiwa wakati wa asubuhi walikuwa ni watu wa kule wa mishoni, watu wenye walikuwa wametupwa, walikuwa wameenda captive kufanya kazi zito, lakini Bwana akawakumbuka, akawaambia wakati wa asubuhi, kwa ajili ya upendo wangu wa milele nitawavuta watoto wangu tena, nikapate kuingiza katika baraka zao katika jina la Yesu Kristo, nikapate kuwarejeza katika nchi yao katika jina la Yesu Kristo, ili wakapate kuniabudu kwa haki na kweli. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Sijui ni kitu gani hicho nilikuwa nasema ni mifupa mikavu. Yaani unaona mahali pale imekauka, unaona haina matumaini ya kuendelea. Leo nimetumwa nikaitabirie. Leo nimetumwa nitabirie kazi ya mikono lako. Leo nimetumwa nitabirie biashara yako. Nimetumwa nitabirie ndoa yako. Nimetumwa nitabirie watoto wako. Nimetumwa nikatabirie ndoa yako. Nimetumwa nikatabirie hiyo shamba yako. Unasemanga haina mavuno. Haleluya.
Amen.
Ukienda kutoka Malaba siku ya leo, Bwana majeshi anasema hivi, ataenda kuangizeni katika baraka zenu, ataenda kuangizeni katika matumainio yenu, ataenda kuangizeni katika uzima wenu, ili mkamwabudu kwa haki na kweli katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Kwani ilikuwa na imekuwa mikavu, Ezekieli alikuwa ameshaiona. Maanake alipelekwa in chapter 37 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema akabebwa katika roho, akapelekwa na akasimamishwa katika mbonde, na ile mbonde ilikuwa ni mifupa mikavu, mifupa yenye haina nyama, mifupa yenye mahali pale haina matumaini.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu,
Mkono wa Jehova ulikuwa juu ya Ezekieli,
naye akanichukua nje katika roho ya Bwana,
naye akamchukua nje katika roho ya Bwana, akamweka chini katikati ya mbonde, nalo bonde limejaa mifupa, na akanipitisha karibu na mifupa pande zote, nikaenda nikinguza, nikaenda nikitazama, na nikaona, tazama, ilikuwa ni mifupa, na ile mifupa ilikuwa ni mikavu, na ile mifupa ilikuwa na matumaini.
akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, natazama,
Nikaona haikuwa na nyama ndani yake, nikaona haikuwa na mishipa ndani yake. Haleluya! Kwa hivyo haikuwa ni ndoto na haikuwa ni maono. Jehova akampitisha katikati hiyo mbonde ya uvuli ya mifupa mikavu, naye Jehova akamuonyesha na akaanza kushikashika, kwani kweli ilikuwa ni mifupa mikavu, na ile mfupa haikuwa na mwenzake, ilikuwa mahali pale imeshaachana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Manake wakati wanapotupa kwa kule wa mishoni, wanatupa mtu anguka kule ataanguka, mkono umekuwa kule, mguu umekuwa kule, shingo iende kule. Sasa alipoanza kutabiri kukawa na tetemeko, ile mifupa ikaanza kurudiana. Haleluya.
Amen.
Nami nikitabiri popote walizika baraka zako, popote walizika watoto wako, wataanza kukutafuta saa hii katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Amen. Amen.
Nasema wataanza kukutafuta. Aidha ni watu waliana kazi yako, waliana nyumba lako, wataanza kukutafuta.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kama waliana fedha zako, nasema watakutafuta, wakuregeshee fedha zako, wakuregeshee matumaini yako, wakuregeshee biashara yako, wakuregeshee huduma yako, wakuregeshee mke wako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ikaanza kurudiana. Ikaanza kurudiana. Kwa hivyo ni kweli kabisa hiyo biashara imeisha. Ni kweli kabisa hiyo ndoa imeisha.
Ndio.
Ni kweli kabisa watoto umepoteza. Lakini siku ya leo kuna matumaini. Ambia mwenzako kuna matumaini.
Kuna matumaini.
Ambia mwenzako kuna matumaini.
Kuna matumaini.
Na ndiposa Ayubu alisema kuna matumaini kwa yule mtu uliokatwa. Licha ya kwamba ni pale umeshakauka, lakini mizizi yake inasikia harufu ya maji. Ule mti mahali pale kuna matumaini ya kufufuka tena, ili ukapata kuchipuka.
Ndio.
Na akasema chipukizi zake zitakuwa ni mingi.
Yes. Ndio.
Oh my Father, my Redeemer, kuliko ile chipukizi ya kwanza.
Yes. Ndio.
Na ule mti utakuwa na mazao mengi, utakuwa na matunda mengi.
Ndio.
Ule mti utakuwa na baraka mingi.
Yes. Ndio. Amen.
Nasema sasa sikia na tena.
Bwana Yesu asikie na atende.
Kwa hivyo siku ya leo kuna mtu ako na matumaini. Licha ya kwamba mahali pale alikuwa ameua. Waliua nyota yako, wakaua ndoto zako, ili mahali pale usije ukapenya. Lakini leo kuna matumaini na kwamba utaenda kufaulu, utaenda kupenya, utaenda
Kuendelea, utaanza kuwa na watoto, utakuwa na kazi, hiyo biashara itaenda kuinuka na itaanza kutengeneza faida katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Usema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Ni kwa kuwa hiyo roho ya jangwa inaenda kuondoka, hiyo roho ya ukame inaenda kuondoka, hiyo roho ya utasa inaenda kuondoka.
Amen. Amen. Amen.
Bwana akaachilie baraka. Ambia mwenzako Jehova ataachilia baraka.
Amen. Jehova ataachilia baraka.
Ambia mwenzako Jehova ataachilia uzima.
Jehova ataachilia uzima.
Maanake ule upepo ulipoanza kuingia kwa ile mifupa mikavu, ile mifupa ikaanza kupokea uzima, na ikawa ni jeshi kubwa, ikaanza kutembea, ikaanza kuongea mahali pale.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Nami ninapoongea namna hiyo, biashara yako inapokea uzima, mwili wako unapokea uzima.
Ndio. Yes. Ndio.
Oh my Father, my Redeemer, hayo maono yanapokea uzima, hata kama alikuwa amekufa, ninasema yanapokea uzima.
Yes. Ndio. Yes. Amen.
Usema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
You know, kuna watu wako na maono makubwa. Na maybe alikuwa na maono, maana kile kazi alikuwa amepata ilikuwa na pesa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na ikafika mahali ile kazi ikakatika.
Ndio.
Na wakati kazi ilipokatika, maono yakakufa. Yale maono yataenda kufufuka tena katikati ya nyumba mikavu.
Amen. Amen.
Haleluya. Na lazima yataenda kutimia.
Amen. Amen.
Ambia mwenzako yatatimia.
Yatatimia.
Ambia mwenzako yatatimia.
Yatatimia.
Yenye walisema iwezekani, tunaomba siku ya leo na itaenda kuwezekana.
Yenye walisema haiwezekani, naomba siku ya leo na itaenda kuwezekana.
Utaenda kuomba siku ya leo na inaenda kutendeka.
Itaenda kuomba siku ya leo, inaenda kutendeka.
Unaenda kuomba siku ya leo na inaenda kufanyika katika jina la Yesu Kristo.
Itaenda kuomba siku ya leo. Amen. Amen.
Maanake Jehova alimuuliza Yeremia, ni jambo gani unaona ikiwa ngumu kwako yenye mahali pale hawezi kutendeka?
Yes. Ndio.
Mungu akaambia Yeremia, enda ukalitende kwangu, nami nitaenda kulitenda kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Naye Yeremia akaanza kutenda, akaanza kunena wakati alikuwa amefungwa katika uwanda wa walinzi wawili, akiwa pale akaanza kutabiri na mambo yakaanza kutendeka kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Ninapotabiri jioni ya siku ya leo, kuna mambo inatendeka, kuna anga zinafunguka, kuna mbingu zinafunguka, makaburi inafunguka, inaachilia baraka zako, inaachilia uzima wako, inaachilia fedha zako, inaachilia utajiri, inaachilia manyumba, inaachilia magari, inaachilia watoto kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Usema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Auseme amen.
Amen.
Akamwambia nitafunua makaburi yao, nitafunua hiyo mashimo. Wale waimbaji walisema walikuchimbia mashimo, wasema tumbukie pale.
Ndio. Ndio.
Mwimbaji akasema wao wenyewe nilikuwa naona wakifanya hivi, watumbukie back to the sender.
Wakaingia.
Ulikuwa unafanya aje hapa wewe? Sio kuja ufanye ile ulikuwa unafanya. You are very smart. Back to the sender. Hallelujah.
Amen.
Sasa hicho walikuwa wamesema kwako usiendelee.
Ndio.
Backfire.
Amen.
Sema zako backfire.
Backfire.
Sema backfire.
Backfire.
Walisema kifo, walisema magonjwa, laana, kisirani, kuhangaika, umaskini, kuonewa, kudharauliwa, njaa, magonjwa, tauni.
Backfire. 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 Backfire.
Fire!
Backfire katika jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Leo sitaenda kuwaregea.
Amen.
Kama walitamani ukufe, wakufe wenyewe.
Ndio. Amen.
Walitamani uishe, waishe wenyewe.
Yes. Amen.
Walitamani uanguke, waanguke wenyewe.
Ndio. Amen.
Walitamani ufike mwisho, wafike mwisho wenyewe.
Yes.
Wewe utaenda kusonga na mbele kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Daudi anasema walinisukuma nianguke, lakini kwa jina la Yesu Kristo nikawakatalia mbali, nikapata kusimama.
Yes. Naliwakatalia mbali. Amen. Yes.
Akasema sitakufa, nitaishi nikatangaza matendo ya Jehova.
Ndio.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Walisema utarudi nyumbani ukiwa kwa jeneza.
Ndio.
Nasema utarudi na gari yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utarudi na nani?
Agari.
Na mbegu yako. Mbegu kuja. Ndio mtarudi kule nyumbani. Haleluya. Mdogo mdogo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Na watoto huku wakiwa wanakunywa tuyongati. Kwa hiyo pesa.
Amen.
Wanakunywa nini?
Yogurt.
Tuyongati. Walidhani umeenda ukakufa.
Ndio.
Lakini kuanzia siku ya leo, hiyo roho ya kifo nimeweka hex.
Yes. Ndio. Amen.
Roho ya maskini nimeweka hex.
X. Yes.
Roho ya jangwa nimeweka hex.
Amen.
Kusema Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Kusema Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nilikwambia nilikuja na hii na karatasi ya nylon ya pili. Unajua ya pili? Ile ilikuwa ya yellow. Ile ilikuwa kama mrefu. Amen. Hiyo karatasi ya pili.
Amen.
Ile ilikuwa ya yellow na green. Ya kwenda Ukwala supermarket. Ndio nilikuja Nairobi nayo ikiwa na manguo. Nikaiacha kule Huruma Mathare. Mpaka siku ya leo si iko wapi? Haleluya.
Amen.
Mpaka siku ya leo niliacha huko nikajipata Njenga.
Siku ya leo.
Na maisha ikaanzia kule na ikaendelea na ikaendelea.
Kaendelea.
Siku ya leo naendanga vile ninataka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naendanga vile ninataka.
Unataka.
Nikitaka ngari, Inalandi mahali pale.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikitaka kufanya shopping na vocha, nafanya na vocha. Nikitaka na simu, nafanya na simu. Nikitaka kutuma highway, natuma highway.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mimi yule nilikuja na juala Nairobi ya pili, ile ya black, ya green.
Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Leo naendanga vile ninavyohitaji.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nasema nini? Ile haiwezekani kwa macho yako, kwa Mungu inawezekana.
Amen.
Nikikuombea siku ya leo, ukiwa na imani, usione shaka moyoni mwako.
Ndio. Yes. Ndio.
Nitakayo kuombea yataenda kutukia na yatakuwa ni yako na utayamiliki.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Ambie mwenzako usione shaka.
Usione shaka.
Ambie mwenzako usione shaka.
Usione shaka.
Unajua watu wengine shida yao ni moja tu. Huyu pastor hajui, nimetembea kwa wachungaji kwa hii Nairobi. Hakuna mchungaji sienda kwake lakini sijasaidika. Sasa yeye ananiambia nini hii kipara yake? Na wenye wanaona kwa kuna vitambi na yeye ana kitambi. Hii sio kitambi. Ama ni plastic. Hii si kitambi. Basi vile sifa.
Amen.
Bernard, hii si kitambi. Na hiyo ikuja na wanaangalia kitambi. Unaona? Sasa huyu mtu ana kitambi, ana kipara. Sasa anatuambia nini? Tena anacheza. Tumesema ule tumeenda wanasema thank you Jesus. We worship you. We honor your glory. Yeah. Eh? Sasa hapa nataka. Wewe angalia pale ni wewe. Eh, ndio huyo. Mwambie ndio huyo. Ndio sasa ambie ndio huyo.
Ndio huyo. Ndio huyo.
Eh? Na mwambie by the way baba anapenda muziki.
Amen.
Ambie baba anapenda muziki.
Baba anapenda muziki.
Sio ukaange hivi kama malenge inangojea kwenda sokoni. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Mstari wa 13 unasema nini?
Amen.
Mstari kwanza kaa chini. Mungu akubariki sana. Nimeona leo umecheza cheza kidogo hapa hapa kidogo. Nafanyaje hivi?
Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana
Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana
nitakapoyafunua makaburi yenu
nitakavyo yafunua makaburi yenu
na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu,
na kuwatoa nyinyi katika makaburi yenu, enyi watu wa Jehova Mungu wa Israeli.
enyi watu wangu.
Na useme Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Aki sijui nikijua kama sisi ni watu wa Mungu. Nimejua leo. Uliza mwenzako, by the way, do you know
By the way, do you know you are the son of God?
you are the son of God? You are the daughter of God.
You are the daughter of God.
Are you aware?
Are you aware?
And if you are not aware, from today know you are the son of God.
And if you are not aware, today know you are the son of God.
Fear not, for God is with you.
Fear not, for God is with you.
Hallelujah.
Amen.
Kama wewe ni mwana wa Mungu, usiogope tena.
Amen.
Yaani Mungu pamoja na wewe.
Amen.
Alituambia asubuhi, aliambia Yakobo, "Eh, Yakobo niliyekuhukuru, niliyekuumba katika tumbo la mama yako, ninakuita na ninakuambia mara nyingine, usiogope na usihofu, maanake mimi ni pamoja na wewe ili nikuokoe na nikusaidie.
Ndio. Ndio. Yes. Amen. Ndio. Yes. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Akamwambia upitapo katika maji mengi, yale maji haitakugarikisha, na upitapo katika moto na miale ya moto, ule moto hautakuteketeza.
Ndio. Ndio. Yes.
Nitakuwa pamoja na wewe nikuokoe, asema Bwana majeshi, Mungu wa Israeli.
Amen. Amen. Amen.
Nasema Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Kuanzia leo usiogope tena.
Amen.
Kuanzia leo usifadhaike tena.
Amen.
Usiwe na wasiwasi tena.
Amen.
Usione chuki tena.
Amen.
Wewe mtukuse Bwana. Wewe mshukuru Bwana.
Amen. Amen.
Mwambie Bwana ni asante.
Yes.
Maanake yote inawezekana.
Amen.
Nasema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yote yawezekana.
Kwa imani yote yawezekana, kwa imani
Yote yawezekana, kwa imani yote yawezekana, kwa imani.
yote yawezekana.
Kwa imani yote yawezekana, kwa imani yote.
Imeshawezekana. Sema imeshawezekana.
Imeshawezekana.
Shawezekana.
Ambia mwenzako imeshawezekana. Kwa jina la Yesu Kristo.
Imeshawezekana kwa jina la Yesu Kristo.
Nasema Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nasema amen.
Amen.
Na nilikwambia ukiona mtu karibu na wewe analala, jua ni mchawi ndio mchawi. Mwambie bidii mchawi niondokee.
Please, please.
Manake it is an offense to sleep on a kit. Kit is for sitting, it's not for sleeping. Sleeping is for bed. Eh? Sleeping is for, but you are sleeping on the kit.
Kwa bed.
So it's an offense. So you can call Matiang'i akuja akuchukue. Hallelujah.
Amen.
Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Bwana Yesu nakupenda.
Bwana Yesu nakupenda.
Bwana Yesu nakuhitaji.
Bwana Yesu nakuhitaji.
Na useme amen.
Amen.
Toka hapo ukijua umesharejeshewa baraka zako.
Amen.
Umesharejeshewa amani yako.
Amen.
Umesharejeshewa utukufu wa Bwana.
Amen.
Umesharejeshewa watoto wako. Na useme amen.
Amen. Amen.
Yeye si mdanganyifu, anasema watu wangu wakiniabudu.
Ndio.
Wakifanya nini? Si unisomee hiyo.
Wakiniabudu.
Kutoka 23:25.
Watu wangu wakiniabudu kwa haki na kweli, nitabariki chakula chao, nibariki na maji yao, nitaondoa magonjwa katikati ya nyumba yao, na hakutakuwa na mwenye tasa wala mwenye kuharibu mimba, na hesabu ya siku zao nitaizidisha.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
They will not die early like paka na panya. Hallelujah.
Kutoka.
Amen.
23:25.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu,
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu,
naye atakibarikia chakula chako
naye atambarikia. Huwezi tumikia Mungu na ukae njaa. Huwezi tumikia Mungu na uhangaike. Yaani kucheza umecheza hata umesweti hivyo. Niende nikalale njaa. Haiwezekani. Amsema mwambie mwenzako haiwezekani.
Haiwezekani.
Ambia mwenzako haiwezekani.
Haiwezekani.
Haiwezekani kabisa. Anasema nanyi mtamtumikia Mungu Bwana wako, naye atabariki chakula chenu na atabariki na maji yenu.
na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako,
Na maji yako. Nami nitaondoa magonjwa kati yako,
hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba
hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa.
wala aliyetasa.
Sema hakuna utasa kwa nyumba langu.
Hakuna utasa kwa nyumba langu.
Sema hakuna tasa kwa nyumba langu.
Hakuna tasa kwa nyumba langu.
Sasa hivi unakasirika. Kuna tasa kwa nyumba langu.
Amen.
Kuna laana kwa nyumba langu.
Yes.
Hakuna uchawi. Hata Mungu ameshasema katika hiyo kitabu ya 23:23. Hiyo ingine Hesabu 23:23. Nisome Hesabu 23:23. Hesabu 23:23 anasema hakuna kadhucha kwa nyumba ya Laeli.
23. Amen.
Hakuna nani?
Adhucha.
Hakuna kilunja kwa nyumba ya Anastasia. Hawezi onekana pale kilunja.
Ndio. Amen.
Itafanya kazi gani? Sasa hivi unakasirika. Ha? Ama ni aje? Ndio nakwambia unaroga. Nani akuroge? Kwa masi hakuna urogi.
Amen.
Hakuna uchawi.
Amen.
Uchawi ni kwao.
Amen.
Waroge kukusana panga zao.
Amen.
You are there to live and declare the wonders of God.
God.